Hapa. Nataka nione wanaume hapa. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, kujeni hapa, kuja hapa. Watatuua hapa Nyahururu. Watatuua hapa Nyahururu. Vijana mkuje. Vijana mkuje. Kama noma, kama noma, kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, kama noma, kama noma, kama noma.
No ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya
Vijana murudi, vijana murudi. Vijana murudi. Vijana murudi. Vijana murudi. Vijana murudi. Vijana murudi.
twakuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda
Vijana murudi. Vijana murudi. Weka mkono juu ngumi, weka ngumi. Weka ngumi. Wanaume.
mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩora nĩ ũthingu wa muoyo na wendo wa Ngai ũrũme nyambo hinya witũ umaga kũrĩ Ngai arĩa
Yes. Rally lazima itaendelea. Rally lazima itaendelea. Haya. Naomba dais. Naomba wale ambao wako pale karibia.
Gĩkũyũ tũkuhĩrĩrie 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 no inyuĩ mwĩna guoya, mwĩna guoya, nĩ mũretigĩra.
Karibieni.
DJ, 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 DJ. DJ. Aya, asanteni sana. Mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa kule Kisii Town, mahali inaitwa Kitutu Chache South. Mimi ndiye yule mmesikia ninahangaishwa kule bunge kwa kusema ukweli. Mnajua hivyo? Mimi ndio yule nilikuwa karibu nashikana na Duale kwa sababu wameharibu mambo ya afya. Tumekuja hapa leo tukiwa timu ya Linda Mwananchi, tukiongozwa na gavana ambaye mnamjua anaitwa Kang'ata wa Mabarua. Mnamjua huyu? Sisi tumekuja kuwaambia hivi, nchi yetu inaharibiwa na nchi yetu inaharibiwa na Kasongo. Kasongo ameenda ameiba pesa yote ya elimu. Kasongo ameiba pesa yote ya afya. Kasongo ameiba pesa yote tunalipa kwa kitu inaitwa e-Citizen. Anazunguka na hiyo pesa, anataka kutuhadaa vile alituhadaa 2022. Nyinyi mtakubali Ruto aendelee? Aende asiende? Aende asiende? Mimi ningetaka kumwambia William Ruto, sisi tuko tayari kufa ili tuweze kukomboa nchi yetu. Sisi tuko tayari kufa ili tulete mabadiliko katika nchi yetu. Na sisi tunakuambia wewe William Ruto, hapa Ol Kalou umeleta mattress, umeleta blanketi, umeleta condoms, umeleta paka gas, lakini tunakuambia kura hautapata. Sivyo? Aende asiende? Aende asiende? Ningetaka kuwafunza wimbo moja, kila mtu aweke mkono hivi. Mimi nawauliza people power, mnasema our power, sivyo? Where there is people there is power, sivyo? People power, people power, our power, people power, our power. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko njaa,
We ngojea, hii vuguvugu yetu haina ukabila, si ndio? Ĩno tũnyitithanagia andũ othe, whether we Mũjaluo, whether wewe Baluhya, tondu sisi sote ni watoto wa Mungu mmoja, si ndio? Tunaamini kushikanisha kila mtu, iwe umetoka Western, umetoka Coast, umetoka Central, sisi ni kitu gani? Kama umetoka Northeastern, sisi ni kitu gani? Sasa nimletee mheshimiwa anaitwa Kimilu kutoka Lower Eastern Kaiti. Wapi makofi?
niko njaa, hata siwezi karanga. Uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama.
Haya, DJ, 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 DJ. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kimilu Joshua kutoka kule Makueni, huko Ukambani.
Sisi tumejipanga kabisa, tunasema one term. Watu wa Nyahururu mnasema aje? Watu wa Nyahururu mnasema aje? Niko katika hii Linda Mwananchi kwa sababu sisi tumeona shida iko ile Kenya yetu. Tumeona serikali iko ile iko inaua vijana wetu, na kama tunataka uongozi bora lazima hii serikali iende nyumbani. Tumeona vile wamepandisha mafuta, hata biashara zetu hapa za kuuza maziwa zimekuwa ngumu kwa sababu ya huyu Kasongo. Harambee! Ile kitu nasema hali ya afya, mnaona tulikuwa na NHIF ilikuwa mzuri, lakini serikali ikakuja ikaharibu kabisa. Na kwa sababu hii serikali imeshindwa na kazi, tunawaambia one, tunawaambia one, lakini tunataka kusema hapa Ol Kalou, tunauliza nyinyi nyote mpigie DCP candidate ndio tufunze hii serikali funzo. Harambee! Ya mwisho nataka kusema hivi, Linda Mwananchi tunashikana viongozi wale wengine wote, akina Kalonzo Musyoka, akina Wamunyoro, akina Matiang'i, na sisi kama Sifuna, sisi ndio Sifuna, tuhakikishe ya kwamba tumeleta uongozi mpya. Harambee! Na kwa sababu serikali ya William Ruto imeshindwa na kazi, kazi yangu kwa hii team ni kupatia hii serikali red card. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni.
Tuko na mheshimiwa anaitwa Fred Oudo kutoka Busia. Wapi mheshimiwa Fred Oudo?
Niko njaa hata siwezi.
Hoe! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Harambee! One time. Harambee! Gavana wa mabarua, wajua gavana akiandika barua, hiyo barua ndio kusema kweli. Tukikuja hapa siku ya leo, tunakuja na huzuni sana, kwa sababu 2022 Ruto alipita hapa kwenu, akawahadaa, akawadanganya, akawaambia uongo. Hatimaye alipomaliza akawatumia, akawadamp kama toilet paper. Tukikuja hapa siku ya leo, tunakuja kama watu walinda mwananchi, na shughuli yetu ni kuhakikisha kuwa Kasongo ameenda wapi? Nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende. Tunakuja hapa kuhakikishia siku ya leo, sisi kama watu walinda mwananchi tutaungana na wenzetu wote, tukianza na the truthful man Riggy G, tukianza na Kalonzo, tukianza na Fred Matiang'i, tuhakikishe kuwa jambo la muhimu sana ni kung'oa Ruto katika State House, because shida zetu zote chanzo zake ni Ruto, chanzo zake ni Ruto. Nikimalizia, watu wa Ol Kalou, watu wote wa Kenya, tafadhali hii wiki tunafaa tuonyeshe Kasongo ukweli wa mambo. Tunawaomba nyote mwende mpigie candidate wa DCP kura ashinde, tuonyeshe Kasongo kuwa sisi wa Kenya tumeamua tunamalizana na yeye. Harambee! Asanteni sana.
Thank you. Tuko na mheshimiwa Barongo kutoka kule Kisii. DJ, wachilia ngoma DJ moja.
Niko njaa hata siwezi karanga, oe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakatawala.
Asante sana DJ, asante sana. Hapa ni wapi? Nikisema Linda Mwananchi mnasema Linda Nyahururu. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Haya, mnakumbuka KANU? Nani anakumbuka KANU hapa? Haya, tingiza kidole, tingiza hiyo one term waone. Tingiza kabisa. Si ya KANU hiyo, ni ya kusema William Ruto one term, sawa sawa. Ndugu zangu, serikali yetu leo ilipatiwa jukumu la kuhifadhi uhuru wa kuongea katika katiba.
Tukikuja hapa tukitoka AIPCA hapa Nyahururu, tumenyeshewa mawe. Tumenyeshewa mawe. Imagine Governor Irungu Kang'ata, gari yake ndiyo ilikuwa mbele, anapigwa mawe huyu. Ni aibu, si aibu? Ndugu zangu, mimi nataka kuwauliza swali. Ikiwa muungano wa upinzani utamtoa Riggy G na William Ruto, nani atakuwa rais? Nani atakuwa rais? Na ikiwa itatoa Fred Matiang'i amenyane na William Ruto, nani atakuwa rais? Sasa jukumu lenu wa Kenya, na waomba tuweke katika maombi, tuombee kwamba ile opposition unity isiharibike. Tutoe candidate mmoja ambaye atapeleka William Ruto wapi? Wakati nilipoingia hapa, haya, wakati nilikuwa nimeingia hapa mpaka saa hii Kenya imekopa tayari bilioni 5. Hiyo bilioni 5 nani atalipa? Si ni nyinyi? Wakati mtalipa hiyo bilioni 5, mtaendelea umaskini utaongezeka ama umaskini utapungua? Ndio sababu sisi wote wanalinda mwananchi tunataka kutengeneza movement kama ile ya Rainbow Coalition ya 2002, ile yenye iliweka Kibaki uongozini, sawa sawa. So kwa hivyo mkituona tunaungana makabila yote Kenya, jua ni kwa sababu tumeamua na tuko very serious kwamba Linda Mwananchi ndio itapeleka William Ruto wapi? Haya, nitingizie kidole ya mwisho hapa, wacha William Ruto aone kwamba yeye ni one term president. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Wapi makofi yake? Ah, thank you so much. Tuko na Mheshimiwa Caroli Omondi. DJ, DJ. Huyu ni spokesman ya Linda Mwananchi. DJ, kama uko tayari, tuwapi wapi makofi yake DJ?
Haya, DJ, mimi nataka wimbo inaitwa Njambi Njambi. Mimi nataka Njambi ile ya Di Matthew, Di Matthew, Di Matthew. Nataka ya Di Matthew, Di Matthew. Weka Njambi, Njambi, Njambi. Ta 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 ta. Hey.
Hey.
Haya. Haya, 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 haya. Mnajua zamani zamani nilikuwa na mtu kangu alikuwa anaitwa Njeri Area, na alinifundisha ukitaka kunipatia roho mzuri lazima useme negwedete muno, alafu tunasikia Njambi, sio ilikuwa smart? Haya, asanteni sana. Mimi ndio Caroli Omondi, mimi natoka kule Suba, Homa Bay, Nyanza, na nimekuja hapa kuhakikishia hata kule Nyanza ni one term, mtu awasidanganye, ni one term. Kwanza ningependa kuleta apologies. Wanataka kurusha mawe ama nini? Hawa wajinga hawa. Nani huyo? Nani huyo tupige saa hii? Nani? Haya, tuendelee, tuendelee. Haya, tuendelee, tuendelee. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Nataka kusema hivi. Unajua, haya, nataka kuleta apologies wa Babu Owino. Leo hii Babu ako Nairobi na shughuli ingine ya kupanga wagowania viti wa Nairobi. Alafu mwenzetu Sifuna na Orengo wako Kisumu, lakini watakuja, tutarudi hapa.